Bwana asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii tena ya kuwa nyumbani mwa Bwana. Mungu ni mwema sana na atatusaidia. Kuna jambo moja ambalo nina uhakika nalo na huwa ninatahadharisha watu sana sana, maana nimeona kwa kumcha Mungu na unyenyekevu ulionao, Mungu atakusaidia. Tunaelewana? Mungu atafanya nini? Yaani hilo sina mashaka. Mara nyingine unaweza ukafikiri anayeweza kuomba maombi akasikilizwa na Mungu ni mimi peke yangu, nani mwingine na kadhalika. Lakini hili neno limeniingia kwa uzito sana. Eliya alikuwa na tabia moja sawa na sisi. Lakini anasema akaomba Mungu kwa bidii, mvua haikunyesha miaka 3 na miezi 6. Alafu akaomba tena ikanyesha tena. Neno la kupigia mstari hapo ni kwamba Eliya alikuwa sawa na sisi. Kwa alikuwa sawa na wewe, alikuwa sawa na mimi. Sasa nikisoma haya maandiko ninajisikia kuendelea kuomba Mungu sana, nikijua kwamba Mungu hatafanya kama alivyofanya alivyoombwa na Eliya. Tunaelewana? Kwa sababu nimejua na Biblia inaniambia kwamba Eliya na mimi tuna tabia moja. Yaani Eliya hakuwa wa dhahabu. Eliya hakuumbwa na chuma. Eliya aliumbwa na udongo kama mimi na wewe. Sasa haijalishi uko hapa, haupo Sakila, haupo Usa, haupo Arusha mjini, haupo Dar es Salaam, haupo Amerika, lakini maadamu una tabia moja sawa sawa na Eliya, omba kwa bidii, maana Mungu atasikia na kufanya ulichomuomba. Tunaelewana? Tuko pamoja? Kwa hivyo haya mambo ya kujidharau, haya mambo ya kujidhania kwamba haya mambo ni ya watu wengine, jitahidi sana uondoe. Na kwa baada ya haya kusema haya, ninasema Mungu atakusaidia ukinyenyekea na kumcha Mungu na kutia bidii. Usiwe na akili machoni pako. Nyenyekea kwa Mungu, tii mambo ya Mungu, kuwa na bidii kwenye mambo ya Mungu. Hata kama kwako kuna giza, itakuwa nuru. Na hata kama hilo giza limetengenezwa miaka mingi iliyopita, itakuwa nuru tu. Na ikishakuwa nuru, nasema usibadilike. Yaani kati ya kitu huwa sijali ninaanzaje. Maana Mungu ameshanipa uzoefu wa kutosha mpaka hapa nilipofika. Huwa sijali ninaanzaje na ninaanza na ninaanzia namba gani, aidha 0 au 1 au ngapi, huwa sijali. Ninajali ninaanza na nani. Na ninajua lazima patokee jambo hata kama nimeanza na 0. Na huwa siachi kuanza. Na nikianza huwa natia bidii sana. Na ni msukumo unaoniambia fanya bidii. Maana pia Mungu anapotaka kubariki anaweka kazi ya kufanya ndani yako. Anakupa jukumu na anakupa maelekezo. Sasa uyatii, alafu uyatii bila kusukumwa. Alafu usije ili ufurahishe mtu. Sikiliza, hata ukitiwa moyo endelea hivyo hivyo. Hata ukivunjwa moyo endelea hivyo hivyo. Nakwambia hata kama ukiungwa mkono na mtu mmoja tu endelea hivyo hivyo. Hata ukiungwa mkono na watu wengi sio Sababu ya kujisahau, kwa sababu inawezekana hata usiungwe mkono, inawezekana hata mtu asitambue kitu yako unaofanya, si ndio? Alafu sio tu, unajua usipotambuliwa na watu wasiomjua Mungu angalau haileti shida. Unaweza usitambuliwe na watu wakubwa ambao wameanza kwenye imani siku nyingi, hawakutambui, lakini hiyo isiwe sababu ya wewe kurudi nyuma. Mtazamo wako umtazame Yesu aliyekuita. Hili ndilo ninaloliamini, kazi aliyoianzisha Mungu mioyoni mwenu ataikamilisha. Haijalishi tunaanzaje. Sasa na wewe nakwambia, Mungu atakusaidia. Mungu atakapokusaidia usibadilike, usimwache Mungu. Ukibarikiwa msogelee Mungu zaidi. Tunaelewana? Narudia tena, watoto wako watakapofanikiwa sana, utakapokuwa na watoto wasomi wenye fedha nyingi, maana Mungu atakubariki sana. Ninaamini, unajua mimi sijaja bure wala hatujafanya hivi, haya mambo tunayofanya sio bure. Yaani kuna vitu tunapanda vitamea, vitavunwa, mavuno yatakuwa ni mengi, watu watakuwa ni watu wenye nguvu, sauti za watu zitaongezeka, wale watu wanaosema hawasikilizi. Itafika siku hizo wasema Bwana, utasema kidogo tu, watu watasikiliza wengi sana, kwa sababu Mungu ameshakupa sauti. Lakini Mungu atakapokupa sauti, naomba usiinue mabega wala usikimbie kanisani. Kaa kanisani. Ukiona si mahali panapokufaa kwa sababu ni mabenchi, nunua viti vizuri, kwa sababu Mungu amekupa fedha, si ndio? Tunaelewana? Tunaelewana? Nakwambia kwa sababu naona kuna watu Mungu anaenda kuwainua sana. Yaani kuna watu Mungu anaenda kuwajenga, sauti zenu zitasikika. Kwa mfano Mungu akikubariki ukafika mahali ukapata kiburi, ujue mwisho wako wa kuinuliwa umefika. Ukiona bado unanyenyekea, ujue bado kuna nafasi ya kuongezeka kwako. Lakini ukifika mahali ukiona mimi hapa kanisani mimi nakuja kusaidia mchungaji, asiponiona mimi kanisa lake litayumba na kadhalika na kadhalika, basi ujue mwisho wako wa kuinuliwa umefika. Naona kuna watu Mungu anaenda kuwainua na Mungu atatenda kwa namna ya ajabu sana. Hata mimi sijui atafanyaje. Hata mimi sijui atafanyaje. Na Mungu akiinua watoto wako, waache, usiwabebe watoto wako. Mungu akiwainua, acha wainue huko, endelea na Mungu kama kabla hawajainuliwa na Mungu. Tunaelewana? Mimi nakupa onyo ambalo litakusaidia uende mbali. Na nyinyi watoto mkiinuliwa, endelea na Mungu. Unajua mimi naongea mambo kwa sababu nimeona yameathiri watu wengi sana. Na ninapenda kukusema hivi kwa sababu Mungu atakuinua. Yaani Mungu atakuinua mpaka watu wataamini ni wewe. Wewe Mungu atakapoinua watoto wako, achana na watoto wako. Usianze kusema mwanangu umembeba kwenye kwapa. Unajua kila ukikaa mahali yule mwanangu yule, kuna wazee nakaa nao nawasikiliza kila saa nataja mwanae tu. Yule mwanangu yule unajua ana ghorofa. Yule mwanangu unajua yule anaendaga Ulaya. Yule mwanangu unajua yule sasa hivi anafanyaga nini? Yule mwanangu unajua yule mwanangu ana degree 3 sasa hizi. Yule mwanangu unajua mwanangu ana gari yake. Mwanangu njoo na gari huku uje tuone. Achana na hayo mambo, hayo mambo ya dunia. Kwa taarifa yako mtu anakuja na kupita. Alafu usijivunie mwanadamu. Mwanadamu ni kitu kidogo sana. Mwanadamu ukijivuna utafanya azikwe, utafanya afe, utasababisha afe azikwe. Maana uhai wa mwanadamu ni kitu kidogo sana. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Mungu? Nawaambia kwa sababu ili msije mkafika mahali mkaona baraka za Mungu zimechanganywa na huzuni. Tunaelewana eh? Yaani napenda nikwambie kabisa. Sasa sikiliza maneno nikwambie. Maneno ya leo tunajifunza kwamba adui zetu wasifurahi juu yetu. Adui zetu wasifurahi juu yetu. Tutasoma maandiko machache alafu tutaomba. Tutasoma kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 8.
Hadi wa 10. Alafu tutasoma kitabu cha Zaburi ya 30. Alafu tutazungumza kidogo, tutaomba, alafu tutaenda nyumbani. Mika 7 sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 10 nasema, usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Sema nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Sema nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu. Atanileta nje kwa nuru, nami nitaiona haki yake. Mstari wa 9, nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu. Atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Mstari wa 10 nasema, ndipo adui yangu ataliona jambo hilo na aibu itamfunika. Yeye aliyeniambia yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama sasa, atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Mika sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 10. Tukisoma Zaburi ya 30 mstari wa kwanza anasema, mstari wa kwanza anasema, Ee Bwana nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Mstari wa pili anasema, Ee Bwana Mungu, Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Mstari wa 3, umeniinua nafsi yangu Ee Bwana kutoka kuzimu, umeniuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Ndio hapa anasema sasa, mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukurani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa maneno haya mengine yalisemwa na nabii Mika na haya mengine yalisemwa na mfalme Daudi, na yote yalikuwa ni juu ya adui kufurahi juu ya wahusika. Ukiona watu baada ya kula, baada ya kupata mahitaji ya lazima kama kula na kuvaa, kinachoendeleaga ni kutafuta heshima yao. Mtu anapenda aheshimike, si ndio jamani? Si ndio? Yani na haya mambo nadhani nishayasema. Ukitaka ukorofishane na mtu, mvunjie heshima yake. Na ukitaka kujua heshima ni kitu cha muhimu, subiri mahali rais wa nchi anapita, alafu uongee maneno ya kumvunjia heshima, ndipo utajua heshima inalindwa. Sasa hapa ni adui. Cha kwanza ni adui, na sifa ya adui, anafanya mambo ya kuharibu maisha yako, alafu akishayafanya anafurahia kazi yake aliyoifanya. Si kila mmoja anafurahia kazi yake. Sasa kazi ya adui ni kukuharibia maisha yako, alafu akishatekeleza anafurahia hiyo kazi. Kwa anafurahia kazi aliyoifanya. Sasa kwa maneno haya utajua ni kitu gani ambacho kitatokea kwenye maisha yako ambacho adui zako atafurahi. Ni kazi aliyoifanya kwenye maisha yako. Na kazi aliyoifanya adui yako kwenye maisha yako ni ya kukufanya ulie, ni ya kukufanya udhoofike, ni ya kukufanya uyumbe, ni ya kukufanya utaharuki, ni ya kukufanya uwe na mashaka. Yaani kila wakati una mashaka, maana hujui itakuwaje kesho, maana hali ulionao ni ya taharuki. Sasa kazi ya adui kwenye maisha yetu ni kutufanya tutaharuki, Anaweza akaleta ugonjwa ambao unawafanya watu wataharuki kwa sababu hawajui utauondokaje ule ugonjwa. Anaweza akaleta hali kwenye familia yako ambayo inakuweka kwenye mashaka kwa sababu haujui hali ile itaondokaje. Analeta umaskini mzito kwenye maisha ya mtu, alafu yule mtu anazuiliwa kujua utaondokaje ule umaskini kwenye maisha yake, kazi yake. Kwa akishafanikisha, akishasababisha familia ile ikawa kwenye ile hali, basi anaenjoy kazi yake, anafurahia kazi yake. Kwa kama kazi ya adui yako ilikuwa kukufanya ulie, akishaona machozi yako tayari anafurahi. Kama ilikuwa kukufanya upate mashaka, unajua kuna watu wanapata mashaka hadi akili zinawachanganya. Ndio utakuta kuna watu wanatembea peke yao, wanazungumza peke yao. Mimi kuna mtu mmoja sijui huwa ana shida gani. Sasa wewe si yaani nikikutanaga naye huwa nakuta kama anazungumza mwenyewe, unakuta mara ananyosha vidole namna hii, mara ananyosha vidole namna hii, anaenda anakunja namna hii, alafu anakuja unamwona kabisa kama amekunja shingo kidogo, anatembea hivi, alafu ananyosha vidole namna hii. Najiulizaga sana huyu mtu ana shida gani? Lakini nikagundua kuna hali ambayo imeingizwa kwenye maisha yake ambayo anajaribu kuiulizia majibu, anajaribu kuuliza maswali moyoni mwake ili aone kama atapata majibu, lakini maswali ambayo hayapati majibu kamwe. Kwa utakuta anaenda akizungumza mwenyewe. Kazi ya adui. Kwa hiyo adui yako akikutana na wewe unazungumza mwenyewe, haujatembea na mtu, lakini unazungumza mwenyewe, umechanganyikiwa na hali aliyokuletea, anajua amefanya kazi yake sawa sawa. Akiona watoto wako wanaolewa, wanaachika, wanaachwa na waume zao, wanarudi nyumbani, wanakuletea wajukuu, ulee mpaka utakapokufa, anafurahia, maana anajua kazi yake ameitekeleza. Akiona umelipa ada, saa nyingine umeuza shamba au umeuza mifugo, alafu watoto wameenda kusoma, alafu hawajasoma, alafu ni watoto wa kike, wanakuletea watoto badala ya kuletea degree, umewapeleka chuo kikuu, badala ya kuletea degree wanakuletea watoto. Basi adui yako anafurahi kwa sababu amefanya kazi yake vizuri, si ndio? Ukilima mazao yakitoka sawa sawa, si unafurahi? Unaita hata watu kuja kuwaonyesha, sio? Unakuja kuwaonyesha, njooni muone shamba langu limezaa, kwa sababu umefanya kazi yako vizuri. Na hivyo hivyo adui yako akitekeleza kazi yake sawa sawa kwenye maisha yako, ndio hivyo anakaa anafanya sherehe. Na saa nyingine tukifanya kazi yetu sawa sawa, zikistawi sawa sawa, kwa mfano watu wakilima mazao, siku mahindi yamezaa sawa sawa, siku mpunga umezaa sawa sawa, siku maharage yamezaa sawa sawa, mtu anafurahi hadi analeta limbuko bila kuambiwa. Si sawa? Si ndio? Analeta sadaka. Mtu analeta sadaka na mara nyingine anafanya sherehe, anafurahi. Sasa wewe unafurahi kwa sababu ya mambo mema yaliyotendeka. Adui yako anafurahi kwa sababu ya kile ametekeleza kwenye maisha yako. Ulipotaabika ukapeleka mtoto shule ukifikiri atakuwa sawasawa na watoto uliowaona wengine wamesoma, ukaambulia mabua. Wewe ulifikiri kusoma ndio kufanikiwa. Ulifikiri fulani amenunua gari kwa sababu amesoma, kumbe ukuangalia sawa sawa, kumbe kuna nguvu nyingine nyuma yake ndio imembeba. Wewe ukafikiri ukiuza shamba, ukiuza mifugo yote, ukafikiri ukiuza kila kitu ukampeleka shule, ukafikiri utapata mtoto anayefanana Anafurahi, ametekeleza kazi yake kwako. Achana hapa, kule mjini watu wanazaa mabinti, binti anamremba binti. Ukiangalia mama wakati amezaa binti, amemremba, amembeba, alafu anatembea naye, alafu anakuwa kama analingia watu kwamba nina binti aliye bora, nina binti mrembo. Lakini baadaye kidogo yule binti anageuka, anakuwa mwiba, maana hakuwa kama alivyofikiri mabinti watakuwa. Sasa huyu Daudi akasema, ninaomba usifurahishe adui zangu juu yangu. Tunaelewa? Kinyume chake, adui zangu wakapate uchungu juu yangu. Kwa sababu wakati watumishi wa Mungu wanafurahi kwamba, unajua mimi kwa mfano nilipokuwa nikipata shuhuda za watu ambao Mungu amewabadilishia maisha, kwa sababu nilipata shuhuda kwamba kuna shuhuda tatu nazikumbuka, zingine nimesahau. Shuhuda mmoja nilipewa shuhuda kwamba kuna mtu anaenda Ulaya, yani moyo ukafurahi sana. Na alishuhudia mmoja akasema, mimi nimepata ufadhili. Walishuhudia mdogo wangu amepata ufadhili wa kusoma form 5 na form 6. Na mimi nimepata mtaji wa, yani nikafurahi, naambia kila mtu, haisi unajua Bwana ametenda, hasi Bwana ametenda. Sasa ambia adui yako uone anapata uchungu. Kwa taarifa yako, kuna watu wanachukia tunapohubiri habari njema huku kwa sababu wanajua ni nini itafanya. Na baadhi ya watu hawaelewi, ndio maana hawaji kuhudhuria kwa sababu hawaelewi. Lakini wale wanaosababisha shida kwenye maisha ya watu kwa ushirikina wanaelewa kinachoendelea. Si unajua wana wa nuru, wana wa giza wana akili kuliko wana wa ufalme, si ndio mchungaji? Yaani nenda kaa kama mshirikina atakubali kufunguka vizuri, kama atakubali yani kuwa wazi, asifiche kitu chochote. Nenda kaa naye muulize, hiki kinachoendelea unakionaje? Je, kina maana? Anaelewa. Ila watu wa Mungu hawaelewi. Wanafikiri tunakuja tu kufanya fanya ibada ibada tu kukaa na baadaye tuende nyumbani. Wanaelewa. Tunaelewa na watu wa Mungu wanaelewa. Sasa na wewe ukishuhudia adui yako kwamba kwanza tu umepeleka tu watoto shule, wanajua maana ya wewe kuweza kupeleka watoto shule. Unajua mchawi anaelewa hata maana ya kuvaa. Yaani hata ukivaa ukinyoosha nguo ikanyooka anaelewa maana yake. Wewe uelewe, unafikiri mzaha. Yaani mchawi anaelewa maana ya mtu kuchana nywele. Yaani mchawi anaelewa maana ya mtu kunyoa ndevu. Kwa sababu mchawi kwanza akija kwako anaanza kufanya kwanza kuwa kituko ili ukataliwe na watu. Yaani anaelewa mchawi maana ya wewe kuoga. Unapofanya mzaha kwenye kuoga, wewe umeoga, usifikiri ni jambo zuri, usifikiri ni jambo la kawaida. Yaani kwake anaona uchungu, maana alifikiri utakuwa umepauka, utakuwa unanuka, utakuwa una mandevu, utakuwa una manywele, umefuga manywele mpaka mwanaume anasuka mpaka anafuga mpaka anasuka. Yaani mwanaume kunyoa nywele zikakaa vizuri, usifanye mchezo na hilo jambo, adui yako anakasirika. Sasa ndivyo tunataka tuwafanye adui zetu wakasirike kwa ajili yetu, kwa sababu kazi zao ambazo walifikiri watazifanya zifanikiwe zinakuwa zimekwama. Lakini mwenye uwezo wa kukwamisha kazi ya adui yako ni wewe. Tunaelewana? Mwenye uwezo wa kukwamisha kazi ya adui yako kwenye maisha yako ni wewe. Na mwenye uwezo wa kufanya adui yako afurahi juu yako ni wewe. Wewe ndio utakayeachia afurahi, Na wewe ndio utakaye kataa asifurahi. Ukiamua adui yangu asifurahi juu yangu, inawezekana. Maana unachukua hatua kama tunayochukua saa hii, tunamfanya anataabika kimawazo mpaka anaenda kudai hela yake kwa mganga aliyempelekea jina lako. Ambia mganga, mimi usiniletee utapeli, naomba nirudishie hela yangu. Uliniambia yule mtu atakufa, mbona namuona? Aliambia mganga, usiniletee utapeli, umenitapeli. Uliniambia wale watoto wataacha shule, mbona unaendelea na shule na wamefaulu? Nimeambiwa. Hapo umemchanganya na yeye. Ukikuta wanagombana kule kwa mganga wake, anagombana na mganga wake, mganga mimi utaniambia imekuwaje, nipe hela yangu mimi uliniambia wale wataacha shule, wameenda shule na wamefaulu, naomba nirudishie hela yangu. Unasababisha mgogoro kwa mganga na mshirikina, unasababisha mgogoro, unasababisha mgogoro mpaka mganga anaamua kumloga mshirikina kwa sababu anamsumbua. Ndio unakutaga washirikina humo na nyumbani, unakuta maisha yao yanaharibika. Sasa kuna mambo ambayo nataka nikwambie kidogo. Adui zetu wanafurahi sana kuhusu kufanikiwa kwa mambo waliotusababishia sana. Kwa hiyo ujue kabisa, usilie watu wakaona, pambana kimya kimya. Yaani usilie, usitoke eti ukalia ndio wanafurahi zaidi. Kwa hiyo usilie, yaani hata kama unagugumia, yaani kaa nayo afu pambana nayo kimya kimya, kwa sababu wanafurahi. Utakapolia wakasikia, watajua wamekuweza. Kwa hiyo komaa nayo kimya kimya. Sasa sisemi usiambie watu, lakini tunakuja kusema huku kwa Bwana. Lakini uangalie sana watu unaowaambia mambo yako. Tuko pamoja eh? Sana. Na hata saa nyingine ukiona ushuhuda utakuletea vita, acha. Nenda kufuata mchungaji akushauri. Kwa sababu saa nyingine unaweza ukashuhudia alafu hauna nguvu ya kupambana na mwamko wa adui zako watakapojua kwamba wameshindwa kutekeleza hicho kitu. Tunaelewana? Tuko pamoja? Ni vema kuomba Mungu adui zetu wasitimize makusudi yao. Usisahau, na ninakwambia hiyo shida unayoiona haijaja yenyewe, kuna mtu mahali ndiye sababu. Ni sawa tu na unavyoona unaendelea vizuri, kuna mtu mahali amesababisha, si ndio? Kuna mtu mahali amesababisha. Kwa hiyo usisahau kuomba Mungu kwamba adui zako wasitimize makusudi yao kabisa. Lia na Mungu kabisa, mwambie adui zangu wasitimize makusudi yao kwenye maisha yangu. Lingine, ujue kabisa adui zako wanafurahi wakisikia msiba. Yaani msiba ukiwepo kwako, hata kama amekufa nani, yoyote tu aliyekufa, yaani yoyote tu, yaani waone hiyo nyumba yako, hiyo familia yako ni ya misiba misiba tu, ndicho anachotaka. Jua hilo. Ukijua hilo hautakuwa kawaida, wala hautatulia, hautazembea, utapambana sana. Yaani hilo ndilo wanachotaka na ndicho wanachokifanyia kazi. Kingine, wanakasirika sana kukiwa na furaha nyumbani kwako. Ndio maana kuna mtu nilikuwa namwambia, sijui nani, nilikuwa naongea na mke wangu, nikamwambia ukifanikiwa kujenga nyumba, ukifanikiwa kujenga nyumba, au ukifanikiwa kusomesha watoto, au ukimaliza shule, au ukipata fedha, au ukipata kazi, au ukienda Ulaya, sio saa ya kulala, ndio saa ya kuanza maombi. Yaani ukijenga nyumba nzuri sana sana, ujue sio ndo saa. Yaani maana ukijenga nyumba nzuri sana Ukaweka vitanda vizuri, ukaweka magodoro mazuri, ukaweka viyoyozi, ukaweka vitu vizuri na maji ya kuogea ndani, hiyo sio saa ya kulala, ni saa ya kuanza maombi, maana pale ndipo umemgusa adui yako jicho. Sio kama unanielewa. Yaani saa umefanikiwa ni mbaya kuliko saa hujafanikiwa. Saa umejenga nyumba nzuri ni mbaya kuliko saa hujajenga, saa unalala kwenye nyumba ya nyasi. Hata kwa kawaida tu, ukijenga nyumba nzuri ndio saa ya kuweka milango ya chuma. Hata kama ulipojenga nyumba ya nyasi ulikuwa unaweka gunia, unafunga kwa gunia, hakuna mtu alikuwa anakuja kwako. Saa unafunga kwa mlango wa gunia, hujawahi kusikia kibaka saa umefunga nyumba na mlango wa gunia. Lakini saa utakapoweka vioo vya aluminium, saa utakapoweka vitu vizuri, ndipo saa utaona vibaka wanaanza kuja. Unajiuliza walikuwa wapi? Kwa sababu umejenga. Kwa hiyo saa mambo yameanza kuwa mazuri, ndio saa ya kuanza maombi kuliko ulivyoomba hayo mambo yakatokea. Tunaelewana? Nawaambia haya kwa sababu mnaenda kubarikiwa. Saa umenunua gari ndio saa ya kuanza maombi, kwa sababu ndio saa umegusa mboni ya jicho la adui yako, maana anakasirika sana. Tuko pamoja? Ukiwa unalia adui yako ana enjoy tu, anagusa mguu. Yaani wala hata hachukui hatua yoyote, maana anajua kazi yake amefanya. Yaani mfano kama wewe ni maskini, yaani adui yako yuko tu anapiga mguu namna hii, anafurahia. Lakini ukamponyoka, halafu akashangaa, sha, nyumba imefika kwenye lenta. Ile anashangaa shangaa, sha, umeezeka. Ile anashangaa shangaa, sha, umepiga rangi. Ile anashangaa shangaa, sha, umeweka milango. Ile anashangaa shangaa, sha, umehamia. Na kuambia taharuki yake sio kidogo ya huyo adui yako, anafadhaika. Ukitangaza kijana wako ameenda Ulaya, ni hatari kuliko wakati anavuta bangi. Sio kama unanielewa. Ni hatari kuliko wakati anakunywa pombe, kwa sababu saa hiyo ndio umemgusa adui yako mboni ya jicho. Yanakwambia ukitangaza ukisema kijana wangu namshukuru Mungu ameenda Ulaya, ho ho, alafu unaenda unatafuta marafiki zako mnafurahi, alafu bahati mbaya wale adui zako huwa huwajui. Hata wale unaowajua ni adui zako, kumbe sio adui zako, ni uso tu unauona, kwa sababu wamekujamana uso, unafikiri ndio adui, kumbe hujui adui zako. Unaenda unawachanganya watu, njooni tufurahi pamoja, njooni tufurahi pamoja, maana mwanangu ameenda wapi, mwanangu amefanikiwa, mwanangu amenunua gari na nini na nini. We waambia mambo magumu kidogo, lakini haya mambo tunazungumza kwa tahadhari. Tunaelewana eh? Tunazungumza kwa tahadhari ili usije ukapigwa ikawa aibu kuliko kabla, kwa sababu kuliko uwe tajiri ufilisike, ni heri usiwe tajiri kabisa, kwa sababu itakuwa aibu kubwa sana, si ndio? Haleluya, haleluya. Mungu akusaidie uwe macho sana, kila hatua unayoifanya uwe macho nini sana. Lakini nakwambia habari njema, tunaendeleza mpambano ambao utatufikisha mbali. Usilale usingizi, hasa kwenye mambo ya Mungu. Mkono mmoja ufanye kazi, mwingine silaha. Tuko pamoja? Ndivyo Nehemia alivyofanya, akaagiza mkono mmoja nyundo na mwingine silaha, upanga. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa sababu adui yako hafurahi hata kidogo. Adui yako hafurahi.
Nimependa nikufafanulia hayo ili ujue vizuri. Na maadui zako usifikiri ni wale wanaonuna ukikutana nao. Yaani akifikia hatua ya kununa unapokutana naye ujue umeshampiga. Adui yako ni rafiki yako. Sasa usichukie, usiende kuanza kuchukia marafiki ukasema mhubiri amesema tuchukie marafiki. Ila uwe makini sana sana sana. Kwa sababu utachagua tu. Unajua kwa mfano sisi huwa tunachoraga malaika, unachora malaika anayeng'aa, ana mabawa. Si unajua malaika eh? Chora malaika anayeng'aa, unasema huyu ndio malaika akija huyu. Alafu unamchora shetani ana mapembe, ana sura mbaya, na meno kama ya mnyama, alafu anatisha. Wala hata shetani hayuko hivyo. Shetani ni mzuri sana, ni mrembo. Shetani ni mrembo. Yaani ukimkuta shetani ndio utamchagua, alafu utamwacha malaika. Unafikiri shetani ni mjinga aje kama shetani? Yaani unafikiri shetani ni mjinga kiasi hicho aje kama shetani? Shetani anakuja ni mrembo, yaani amepambwa, anang'aa, halafu unamchagua, unamwacha Yesu. Ndio shetani alivyo. Kwa hiyo makini sana. Mtu asikucholee malaika hapo tukwambia ndio utegemee umuone huyu ndio malaika. Ndio maana tunataka watu wao wa rohoni sana. Tunaelewana? Watu wao wa rohoni sana. Kwa sababu utachagua vitu mpaka utashangaa mwishoni, nimechagua, mbona jamani nilichagua vizuri? Kumbe hukujua. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo uwe makini sana mtu wa Mungu, na umuombe Mungu. Mungu atakuongoza. Sababu anasema Mungu atawaongoza. Sema Zaburi ya sura ya 32 mstari wa 8. Sema nitakuongoza katika njia utakayoiendea, nitakushauri huku jicho langu likikutazama. Kwa Mungu anaongoza watu wake. Alimradi moyo wako ukae kwa Mungu vizuri. Amen. Hata ukitoa ushuhuda. Sasa sitaki watu waache kushuhudia, lakini ukitoa ushuhuda kuwa makini. Kuwa makini moyoni mwako, lakini na jinsi unavyoutoa. Unaweza kuona unakuja kutoa ushuhuda, lakini shetani akakuchomekea kitu fulani cha utukufu. Ukawa unakuja kututambia kwamba na mimi sasa umeelewa. Umeelewa watu wa Mungu? Uwe makini. Uwe makini sana, kwa sababu wengine waliposhuhudia shida zilitokea zaidi. Lakini shuhudia kwa moyo safi. Si ndio? Lakini mara nyingine tunaenda kuomba Mungu mambo ambayo hata hutahitaji kushuhudia. Si unaelewa? Yaani wala hata hutahitaji kushuhudia. Yaani utaona tu watu wakikuona hivyo wanasema aisee Mungu amekubariki. Aisee Mungu amekubariki. Yaani ukipita tu watu wanamuona Mungu wako huyo. Yaani hautahitaji kama useme jamani namshukuru Mungu, Mungu amenisaidia. Nani utaonekana tu. Tuko pamoja. Utaonekana tu. Kwa shuhuda nyingine hata utasema, utashangaa tu watu wanasema sida, na mimi nije huko kwenye kanisa lenu. Tunaelewana? Kuna baraka zitatokea hapa ambazo hautahitaji kuzisema, watu watakuona tu. Kama uzuri wa kubarikiwa ni kwamba unakuwa unajiendesha. Kujiendesha ni mtu ambaye ukimwacha akiwa katika hali hii, ukija kesho yake unakuta ana hali nyingine bora kuliko uliomwacha nayo. Lakini mtu ambaye hajabarikiwa, aidha anadumaa. Kudumaa nafikiri tafsiri yake nzuri ni kubaki vile vile ulivyo siku zote, au unadidimia. Mtu ambaye hajabarikiwa, hata ukimpa pesa haimsaidii, hata Hata ukimsomesha shule haimsaidii. Mimi nina uhakika. Hata ukimweka na matajiri hatajiriki kabisa. Lakini mtu ambaye amebarikiwa hakikaa na mtu anasababisha yule mtu abarikiwe, yule mtu anajisikia kuendelea kwa usiondoke Bwana. Barikiwa ni kitu cha muhimu sana. Rafiki yangu, usipobarikiwa hata ukipewa fedha sana sana itakuua. Unahitajika ubarikiwe kwanza. Ukibarikiwa ni zaidi ya fedha. Baraka inaleta fedha. Baraka inavuta watu wa maana kwenye maisha ya mtu. Baraka inavuta, inakufanya upendo na watu wenye tija. Unajua maana ya tija? Unajua maana ya tija? Watu wenye manufaa. Na wewe baraka ikikaa ndani yako, unajua watu ambao unatakiwa wakupende. Na sasa baraka inavuta watu wenye tija. Lakini baraka inakusababisha unakuwa mtu ambaye na wewe mwenyewe ni tija. Na wewe inakusababisha unakuwa tija, na wewe unapata watu wenye tija na wewe ni tija. Nilivyobarikiwa ndo Mungu akaniondolea watu wabaya, alafu akanipa watu wazuri, si wengi, na watu wazuri ujue sio wengi. Mungu atakupa watu wachache tu. Wewe umezoea marafiki wengi ambao hawana faida, unafikiri ndio una marafiki, lakini Mungu atakuondolea hao marafiki wazuri wa kweli huwa sio wengi, ni wachache sana. Tunaelewana? Kwa hiyo ukitaka upendo na watu wengi una matatizo. Tunaelewana? Yaani uking'ang'ana unataka upendo na huyu, upendo na yule, upendo na yule, upendo na yule, ni shida. Marafiki wa kweli huwa sio wengi. Marafiki wa kweli ni wachache sana. Na watu watakao kusaidia wewe kutoka hapo ulipo si wengi, ni wachache tu, wawili au watatu au hata mmoja, kwa sababu wewe hauhitaji hata watu wengi kunyanyuka. Unajua hivi? Yaani hauhitaji watu 20 ndio unyanyuke. Unahitaji mtu mmoja tu ambaye ametumwa na Bwana. Mungu akutumie mtu sasa hivi. Haleluya. Mungu akutumie mtu wa kukuinua hapo ulipo. Mungu akupe watu sahihi wa kukuinua hapo ulipo. Baraka ya Bwana itakutambulisha na wala huwezi kukataliwa. Hakuna mtu mwenye ubavu wa kumkataa mtu aliyebarikiwa na Bwana. Hakuna. Hakuna. Hakuna mtu mwenye ubavu, na mtu aliyebarikiwa na Bwana huwa hajipendekezi. Wakikukataa unamtafuta Bwana, watakuja tu. Mtu aliyebarikiwa huwa sio king'ang'anizi. Yaani kwa mfano, hatuwezi kugombania sehemu mimi nikiwa nimebarikiwa, maana ninajua nitakapokaa patakuwa bora tu, maana nimebarikiwa, nimeubeba ubora. Haleluya! Ndio maana unaona nakuja kuhubiri huku kijijini, watu wanashangaa unakujaje kuhubiri kijijini? Ninajua mimi haina shida, haina shida ninahubiri wapi, maana nina baraka za Bwana nyuma yangu, zitanifuata popote niendako, hata iwe kijijini. Na nauliza Mungu, nitatambulikaje huduma yangu? Bwana akaniambia, nenda nilikokutuma, utaniona mimi huko huko. Haleluya! Mtu aliyebarikiwa haangalii mambo kwa macho. Kwa mfano mimi nikiangalia hivi siwaangalii kwa macho, naona mambo. Ndio maana nawaambia mambo ninayoyaona. Wakati akija mtu mwingine anayetazama kwa macho anawakimbia, mimi nawasogelea, na kuna watu nawaonea wivu jinsi Mungu atawabariki. Ndio maana nazidi kukaa karibu na nyinyi, kwa sababu kuna kitu naona nyuma ya mambo yanayoonekana kwa sasa. Unafikiri najiletaleta nini? Ili mtakapobarikiwa mseme yule jamaa alitukimbia. Ili sasa mseme jamani, huyu jamaa alikuwa na sisi. Ili nikupigia simu usije ukasema ananipigia kwa sababu nimebarikiwa, lakini ujue tulikuwa pamoja na tukaomba pamoja. Maana kuna mambo naona hapa, mambo yatakayotokea ambayo itabidi watu wajipendekeze. Na mimi nitakapokuwa nakuja utajua sijipendekezi, ila utakuwa ni mdau. Utajua mimi ni mdau wako katika baraka zako. Maana jua Pembeni pale walipofikiri hakuna maji, maji yametoka. Mahali walifikiri ni jangwa, mito imetokea, maana Bwana ametokea pale. Haleluya! Shalom, shalom. Kuna kitu naona, ukiona na kufatafata, kuna kitu ninaona. Sitaki nijipendekeze wakati Bwana amekusaidia. Hapana, nataka tuanze kwenda pamoja sasa hivi ili tuwe wadau. Kwani mchungaji, watoto wako wakitoka Ulaya ndio unakuja kukufatafata? Si utaona najipendekeza tu, lakini tukianza pamoja hivi sasa utajua ni wadau wa Ulaya, tutajua ni wadau. Nikija kwako utajua ni mdau, nikija kwako utajua huu ni mdau wa hii kitu. Kwa hiyo utanikaribisha tupate shuhuda, tufurahi pamoja, utaleta soda tunywe pamoja, maana tumetoka mbali pamoja. Nataka tutoke mbali pamoja, maana kuna mambo nayaona, mambo yatakayotokea hapa kwa jina la Yesu. Pokea hayo mambo kwa jina la Yesu. Haleluya. Nakuambia mambo yatakayotokea hapo siku za mbeleni. Simama.